I mean, yeah. It's not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Yaje say Alberto Maisha States hapa hivi nimekaa mkoa. Nilikuwa na shughuli leo kidogo kidogo, nilikuwa na annual ama ni biannual dental appointment kwa meno hapa hivi, kwa naangalia meno. Niko poa mazee, muga naogopa dentist mbaya sana. Lakini ilikuwa poa leo, kuko na story mob. Anasema meno zinakaa fiti. Muga na brush twice a day, na brush asubuhi, na brush jioni, alafu na floss either asubuhi ama in between the day. Ile kufloss ile na nini inakuwa poa kidogo, so meno zinakaa fiti. Alafu nimekaa kuchukua hapa registration ya gari yangu moja hiyo gonna expire February, ni March bana, nilichelewa kidogo ya Audi. So niko hapa out saa hii moga home na mtoi. Tumekuwa home for a while by the way, tuko ile story ya road restrictions, ile from transition from winter to spring. So kuna vile bado grao iko a little bit soft, so tunangojea kidogo ndio ikauke kabisa, alafu ndio tutarudi back to regular schedule programming. So hii place inaitwa Brooklyn Park, niko hapa Brooklyn Park. Nataka kuchomoka niende kuchekicheki truck kidogo. Sijaangalia truck for maybe a couple of days. Ni kama tire ziko fiti na kila kitu. Alafu ndio tuingie home. Sinanga hiyo opportunity bana. Juu niko na van ndio mupitia kwa truck in case I need to fix anything ama nijaze fluids, ndio natoka hapa na truck. So hii place inaitwa Brooklyn Park. Ina Waafrika wengi sana. Cheki hata hiyo mbuyu, cheki hiyo buda hapa mbele yangu. Ni Mwafrika. Kuna Liberia, Nigeria, so hiyo ndio place ya hapa hivi. So tutaishia mdogo mdogo ndio muone vile hii mtaa inakaa basically. Hapa hivi ni City Hall ama ni City Center ama ni City Hall. Nachomoka mdogo mdogo tu hapa. Na vile wasee wamejaa hapa hivi. Hii ni ile kama Brooklyn Park City Hall. Kuna police station, kuna fire department, hizo vitu zote hizo, zile local government. Ndio hii story basi. Hapa mbele yangu hii ndio police station. Brooklyn Park Police Station. Nimeandika hapa hivyo police, the police. So mimi naingia tu hapa mdogo mdogo. Tafuta highway. Community Service, Brooklyn Park Police. Kila city kuna city hall, kuna vitu kaa hizo. So hii ni place ingine pia. Si place mbaya kuishi by the way, place poa sana. Ni vile sawa watoi wangu ni far kidogo from their school. So muona tu ni poa. Ala kuna tena emergency, naona kuna fire truck. Hii ni mara ya pili leo. Nikikam walitoka na fire truck. Tena sasa kuna fire truck tena. Kuna emergency tena. Angalia. Hii ina happen leo. Emergency vehicle. Tulikuwa job mazee imekatika kidogo juu ya road restrictions. Na vile sahii snow imemelt, angalia nini, kuna kaa kubaya ni kama kumechomeka. Inakuwaga hivyo bana. Manyasi si green bado, but it only takes a few days of rain alafu itakuwa green. So inakaa this year tutakuwa na hiyo story ya inaitwaje? Tutakuwa na spring mapema kidogo. Juu manyasi naona the manyasi is partly brown, partly green. So tunakaribia. I think itakuwa poa. Kama tutakuwa na early spring. Juu nikiangalia weather ni vile tu tunangojea maybe ground ikuwe hard kidogo tuendelee na job. Nimekuwa weird mazee, bila sijazoea kukaa home bana. Kaa home tena wiki moja, wiki ya pili. Unaona? Job iko tu vile gava imerestrict kidogo ndio tusiharibu barabara. Unajua yani ile during nini winter barabara inakuwaga iko ice top, so ni ngumu hard kabisa. Hata mvua ikinyesha haisoak, ina flow tu, ni kama mwaga maji kwa barafu. Unaona hivyo? That's what happens. Ukimwaga maji kwa barafu. So saa hii juu ground iko imeanza kuwa soft, iko too soft saa hii. So nangoja ikuwe soft ile alafu ndio harden ile ya kawaida ile. Tukiingia job tulodiwe hivi na ile load yetu ile sijui ni how many tons, 670 tons ama ni 70,000 pounds. Ita sink ni aje tutaharibu barabara. So kuna vile gava ime stop job for the next 2 weeks I think, kitu kaa hiyo.
Najua by end of this week. So kadu job kaambiwa, "Hey, we gotta sign you out saa 6." Kwa nini? Gava imepass road restrictions. Likatiwa tu job hivyo hivyo. Hata sikuwa na time ya kurecord fiti. But ni record video moja. By the time naona hii mtakuwa mshaona hiyo already. So ndio mimi niko na van leo, naenda kucheki truck, nikichungulia tu. Ni poa, yani sitakangi ma surprises. Unajua kama ilikuwa last week, sasa hii ni wiki ingine. Ni poa kwenda kuichungulia ku make sure tires ziko fiti, ma fluids nini. Nisipoe job alafu nikuwe surprised nipate kumbe tire iko flat, sikuwa najua, naona. So once in a while ni poa kupeep through. Alafu pia kuna wasee wanapendanga hizi vida za ku drive. So hii ni moja. Mnini yangu ikimeharibika, one of my hizi lavalier microphone ikimeharibika. Ah, imenikatisia ni aje, lakini nimegundua problem ni gani. So nda order ingine. Nimekaa naye 5 years. So basically it's about time imeanza kuharibika. Things get old, unaona. So nda order ingine soon. Niko na mbili though, so natumia moja saa hii. But nime backup. Natumia pia hizi ma wireless. Those pendange wireless sana. Juu zinachukua ile universal, zinachukua everywhere. Naweza weka microphone pia nikitaka, lakini I don't know. Muona kama ni job mob sana, but we'll see what we can do basically. Ama nienda ku optimize hiyo nini. So hii place ni Brooklyn Park. Brooklyn Center ni a little bit east of this place. Oh, ni poa. So nimetoka tu hapa kurenew. Dental ndio hii hapa by the way. Hii place ya dental. Hata sijui kama mtaiona, lakini iko hapa hivi, inaitwa Clear Lake Dental. Welcome huku for a long time, wako na rekodi yangu. So ni poa kwenda to the same place ndio unajua kaa na shida ya meno. Walisema meno yangu moja nafaa kutolewa, lakini nikasema hainiumi, haina shida yoyote. Nikasema sawa basi, kama haina endelea kuimaintain tu. Unaona, brush meno kila siku, floss in between your teeth. Unaona, hiyo ndio muhimu. Kuna nikigrow up kuna ile theory ile sijui ati ukikuwa na kula ni miwa inasaidia ku clean meno. Sijui kama ni ukweli. Sasa natoa wapi miwa bana? Hiyo ndio story sasa, natoa wapi miwa? Unaona? So hii ni Brooklyn Park. Brooklyn Park. Neighborhood ya Waafrika sana, a huge black community. Hata mayor ni black, African American. So that's a good thing. Even though administration bado iko na wazungu. Wazungu bado ni majority. By the way, to be honest, wazungu bado ni majority. Neighborhood kama hii, Waafrika walidominate kiasi, so ikabaki imekuwa, nasikia ka pain kidogo, waliniwekea dawa. Vile nisi brush meno mpaka baby ikifika home. So hiyo ni kama kuna madawa nimewekewa kwa gums. It has to be funny. Unaona? Na I feel hapa hivi, hapa kando hapa. Wakaniambia, "Oh, don't be too scared. Breathe, breathe." Nasema sawa, I'm breathing, I'm breathing. So ndio hii Brooklyn Park. Kuna watu wanasema wana appreciate hizi video za kudrive drive. So nisema since I'm here, I'll just do that. Na drive alafu muone. Naona. Nimechange setup kidogo. Hii camera ilikuwa inakaa hapa hivi, lakini ile glue iliisha. So sijui natafuta glue ingine niweke. Inakuwa ile iko distinct, imejificha kiasi. I'll put it back. So ndio hiyo though. So story ndio hiyo. Every kama kitu March hivi, every 6 months muenda dental appointment. So this time imekuwa March, alafu itakuwa September. September itakuwa busy, but nimeschedule this time on a Friday afternoon. So kama itabidi nijichuje job mapema, najichuja tu. Unaona? Juu last time waliniwekea asubuhi, ilikuwa ngumu kuget hiyo job, ni kwa job moja niko peke yangu. So kama ningejichuja, ningekatia wasee vibaya sana. Hiyo job nakumbuka poa sana. Niko tu alone, alone, alone. Kafikiri kuna wasee, nafika pale napata ni mimi peke yangu. Anaambiwa peleka mchanga, rudi na hii. Ngojea hapo. Ilikuwa job poa though. Hizo job za kuwa solo ni poa sana. Una relax tu juu hakuna msana speedy. So nime schedule September on a Friday at 3. So kama ndaingia job asubuhi alafu nichomoke kama 2 hivi. Ni kama appointment alafu niingie home. Afternoon, the late afternoon kabisa. Wana clean tu, wana clean meno tu basically. Ile ni poa kuwa na niko na insurance fulani ina cover two basics. So I use it. Naona ni insurance basic ya dental ile tu kui maintain. So I use it. Sina major issues. Walitaka kutoa meno karibu tatu hapa nyuma. Wasema they look bad. Kaniambia, "What do you think?" Kaniambia kama haziniumi, acha zikae tu. Nili lose meno moja hapa, sijui itwangaje, hizi za nyuma nyuma hizi ma molar.
So ile moja ilivunjika wakaitoa, sasa ile zimeanza kugrow kama zinashikana hivi. Unajua ile uking'olewa meno ina try kuadapt. So hiyo space, hiyo gap ili create zinagusana. So alisema hiyo inagusa nafaa nitolewe. Juu itakuwa corroded over time, unaona? Nikasema, "Ah, no, I don't think so." Nikasema sasa kama unataka kuitoa basi make sure tu you know, unaona? At least nijue tu kunaendaje. I feel funny hapa, niliwekea dawa hapa hivi. Kwa hiyo nini? Meno inakaa weird itakuwa ah man. Unaogopa kiasi. Dental mazee hata sijui. Kuna vitu fulani mimi wakati but inabidi every 6 months, unaona? At least ng'olewi meno. Ni ku maintain tu. But trick ni hivi, ukibrush meno, floss katikati, in between. Hapo ndo chakula hujificha. Mostly mi floss daily, daily at least once a day ama twice. Alafu na brush asubuhi na jioni. Though food yangu sikulagi food funny funny, sikulagi food funny funny anyway. So ndio hiyo. So tunangoja tu job ianze ndio turudi job. So kama vida ya trucking ngojea kidogo. Itakam tu kuna wasee hupenda vida za trucking. Ah, niko line mbaya usikii. Nafunga barabara, acha ni switch ingia hapa hivi. Hii bado ni Brooklyn Park. Hizi barabara za ndani. Aya, kuna emergency vehicle tena, nasikia something. Emergency. Tuko in between, hatuko, we're not too cold na tuko too hot, so tuko mahali hapo in between. So inakuwa weird kudetermine inakaaje video au inakaa fiti, I hope so. Sijui nifanye video gani ndio nipate ma views ifike 10K, nipatiane camera. Hii kitu nimengojea sana bana. Tapatiana camera. Kuna wasee kadhaa wako determined kama ni Kaluma. Kaluma. Yeye watch video zangu zote, aliamua kwenda from the beginning, akaanza from the beginning. He's watching all of the videos. Good strategy by the way, Kaluma. Hiyo itakuwa kitu kama hiyo procedure ni ile ile maybe tutakuwa na, we'll think about it, maybe raffle, tuuliza maswali or something, ile tuko live. Whoever who answers best way possible, ama tuende hivi, wacha tuende tu huku. Nimechange mind last minute. I don't know why I did that, lakini sawa tu. Nimegundua kuna traffic hiyo side, so ni poa nizunguke hivi. Hii place hapa hivi yoga ni pit. Hapa ndio pick mchanga. Left side na right side ni pit basically. Nimeingia vipi ama ningeenda hata sijui. Nimeona kama kuna traffic kiasi hiyo side ingine. Oh, by the way, hiyo place inaitwa Brooklyn Park. Tushatoka huko. Tuko hapa, tuko Maple. Maple kama maple ni mti, type ya mti, Maple Grove. So hapa ni Maple Grove. Ndio hii mtaa sasa. Ningesimama ni buy shopping, lakini nakama buy shopping baadaye. Maybe kesho. Acha trip tu nienda kucheki truck alafu nirudi home. Raundi iko sagi bana. Unajua kuna vitu mob yani muta kudu alafu na postpone. So ndio hii Maple Grove. Hii place kulikuwa na sand. Minnesota wana kama naturally occurring sand in different places. So wase harvest hiyo sand. Wakishai harvest wanaitumia, alafu tuna bring hizi mchanga zingine hizi kama ile they trying to get foundation hivi, wachimbe foundation, tunakam tuna cover hiyo hole. Wakisha cover hiyo hole wanaifinya finya, ile press, alafu wanaiuza tena. So this area used to be like a sand deposits everywhere, deposits. Alafu sahii wame nini, washazijaza sahii, so imekuwa neighborhood tena. Umeona? Itwa hii place itwangaje? Fountain something, Fountain. Ni place interesting. Hii truck ina matools kibao. Ukisikiza masauti ni matools. Sijui ni arrange aje by the way. Every time na arrange alafu something ina happen tena napata nimetoanisha kila kitu, nimeanza tena. So it is what it is.
Inafaa ku rain, sijui kama kuta rain leo, but inasema uko na forecast ya ku rain. So kama naweza clean dirisha tena. Kuna baridi kiasi. Naitwa The Village Arbor Lakes. Arbor Lakes. So hapa ni Arbor Lakes Village, I think so. The Village Arbor Lakes, alafu hapa ni itwaje? The Shoppers, hapa ni The Shoppers at Arbor Lakes. So ile ni shopping center, hii ni residential, ile kona ingine ni office building, alafu hii ni fountain something sijui. Ni kama hapa ni ile mall, pale ni shopping center manguo, hapa ni mall na mahoteli, hii side ni residential, alafu kuna office building. Imedividiwa tu nini, Elm Creek Boulevard na Hemlock. Basically that's what it is. Napitia barabara za ndani ndani ndio ikuwe more interesting. Nikienda free utakuwa tuna drive tu anyway. Ili compensate juu ya I don't have any trucking videos. Oh. Si baridi sana lakini mimi I don't take my chances. Nisema acha niingie hapa hivi. Tuingie tu freeway anyway. Itakuwa faster. Oh, kuna traffic kibao. Jaribu tu. Whatever happens. Siku cold sana though, but kuko cloudy. So the temperature itakuwaje? Temperature ni nasema kuna mvua kuanzia 6 rain, alafu snow, alafu kesho sijui itakuwaje. Oh, kesho hakuna mvua sana, so ni this evening kuna jua, kuna snow kesho kiasi. Juu temperature itakuwa below zero, alafu ita melt tu. Ni snow tu ile ya temporary. But then you can fly drone once in a while if nashinda kushare video ya drone. I don't know what to do na video za drone. Mu fly for fun tu, alafu siku hizi vile DJI iko banned Minnesota, nini, si Minnesota. Niko na full beam ama nini? Mbona lights zangu zinakaa hivyo? Ni kama niko full. Anyway, so kuna rain kuanzia 6. So within an hour and a half from now itaanza kurain. Poa tu though, si mbaya. To figure out what to do. So kuna wase watakuja kusoma hapa hivi. But this States ni kubwa. Kama unataka kuja kusoma hapa hivi na nini na undergrad, States ni kubwa sana. Kuna kama kusoma Ocha, unaweza enda Ocha hivi usome Ocha, but if you want to be in the city, make sure that uko karibu na nini, uko kwa big city, make sure if you want to be in a big city, utasoma ni lakini cost of living ni expensive kidogo. Kama una scholarship, hata kama ni Ocha, enda tu Ocha, usijali. No. Because ni scholarship, tukimaliza utakaa kuishi kwa city tena. Jamii nasema siku ile the time niko very sharp chuo ni vile nilienda boarding school. Kuna something ina move around. Nini hiyo kabisa? Ah, mimi naenda tu. What stop? Twende. Na vile kuna traffic sahi 4:31. Heavy traffic. Teniwachie niingie hawa se. Acha niende mbele hii truck. Truck yoga slow. I'm taking advantage of the truck situation. Madharau, unajua truck oh, ile safe braking distance. Unaona? So ukipata truck unaweza vuka uingie. Naenda hii side ingine kabisa. Sasa niwacha niingie, ameniwacha. Lucky enough. Kwenda one more, one more, one more, one more. Nivuke tena. Tuende.
Speed up, sitaki slow down watu. Wasemanga ile ripple effect. Ukijoin traffic alafu slow down, unakatia ile momentum. Hiyo ndio cause traffic. One guy ana stop inappropriately, alafu ana cause hiyo ripple effect. So nimetry ku maintain tu mimi. Nisikatie mtu. Acha nishikilie steering na mkono mbili. Hii van hiyo niambia "Put your hands on the steering wheel." Nasema, "Okay, sawa. Yes, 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 ma'am. I'm gonna do that, ma'am." Sasa ningie line ya katikati. Man, I feel funny. Waliambia nikae kidogo, kuna dawa amenipaka paka hapa ndani ya mdomo hapa, na ngoja nifike home ni brush meno ndio itakuwa imeisha. So weather si mbaya sana, at least within 2 weeks tutaanza job sawa full time. Ile the new season. Though next year ndakwenda adventure next year, nataka niende out of state kudo job na truck yangu. Wife anakataa, najua atakataa, najua hivyo, lakini mwambia if you don't want me to go, then save pesa, usitumie pesa vibaya. Juu kuna best yangu niambia nikafanya job Louisiana November last year. Sikuwa ready kuenda bado. December nifaa kuenda January, wife akaingia job mapema. Sasa ikabidi mimi nikuwe babysitter. Ona, kati yaka kidogo though. Ndio hiyo story. So hapa ni freeway. Au tuko wapi? Tulikuwa au tuko Maple Grove bado, Maple Grove. Maple ni kama ile leaf, alafu Grove. Ni majina tu. Hata sijui iliko founded. Look it up. Maple Grove, Minnesota. So freeway kuna speed limit. Unaona, lazima maintain speed limit. Iko na 3 lane, upe kwa line ya katikati because line ya pesa lazima uko na overspeed. Hata na sweat mbaya by the way, acha nitoe hiyo heat kidogo. Na sweat mbaya. Nimevaa koti zile za kawaida za winter kama kawaida. Niko naangalia inventory. Hii gari nafaa kununua taya mpya this year. Audi nataka taya mpya. Kuna vitu mob nafaa kudo this year before winter ingie tena. Taya ziko kama 25% kwa hii. Audi pia ni 25%. Truck maybe niko 50, lakini truck sasa hiyo ni kitu ingine. Hizi ni gari personal. So ndio sina story more by the way, na drive tu. So kama enjoy barabara. Unajua kwa truck ndio soka na kitu ya trucking. Kila leo niko dental appointment, muenda biannual, ile spring na fall. Before winter, after winter, every 6 months. Iko na schedule, so mwingi ya schedule ya nini dental, wanaangalia meno inaendeleaje, alafu wana clean ile dental hygienist ana clean, alafu tuna move on. So na madawa sahii ni aje, lakini ndarudi tu. So ndio hii freeway. Hope mtu ana feel kama ako hapo already. Ukiangalia hii barabara. Hii ndio goal yangu, hebu ina record aje? Just ile musa ina record. Oh, kamera imetilt kidogo kwenda chini. I thought so. Lakini poa hivyo. Kwa nasikiza Kehlani. Kehlani Folded. Kehlani R&B. Nikidrive mimi mostly mtu akatu ile ngoma ile na ni keep tu niko nimetulia. Simuona hiyo video ingine nikidrive kama na hiyo video hata ni copyright, lakini nisema tu, ah, who cares. Wakirusha nda delete tu. Sometimes sina option. I delete tu video. Tuna move on. Man, I feel funny by the way. Nafaa ni brush, wameniwekea dawa dawa hapo chini. Mdomo ina feel funny. So niko na repair truck a couple of weeks ago, nikavunja bolt moja ya shock. Nikatry kuifix, wakasema nini, gava ya hapa Minnesota, local government ime shut down job for 2 weeks. So sijai fix bado, ninataka kwenda kuwaonyesha, alafu ni post hiyo video. Sikuifix, ilibidi ni pause kidogo because na need special tools. So itabidi ni call mechanic ama niende kwa dealership.
So ni make appointment hivi. Si dola, ni kitu ya half an hour tu, ni bolt mbili. Bolt mbili tu, they need two bolts. But tutakuwa home for kama 2 weeks hivi, so hata sina haraka. Though ilikuwa unexpected, sikuwa najua. Because sometimes soka na road restrictions, lakini tuna job moja ya highway hivi ile haikui affected vile. But this time tuko na bahati, job zote ni zile za neighborhood. So nimepoziwa mpaka next week hivi, probably next week tarudi job. So last week na this week 6 7 6 7. Na feel kama waya kwa hii kitu nikatisia paste fulani wameniwekea. Waniambia ningoje ikae hapo 45 minutes. 45 minutes ishapita, ni vile tu siwezi brush meno saa hii, naenda kwa truck. Tutakujifanyia repair mwenyewe. Shughuli mob sana hiyo. Ndawapiga briefing though, ndawapiga briefing. Wala waliona hiyo video, acha niingie laini, hakuna haja kukaa hapa na karibia ku exit saa hii. So hii ni mawingu ya mvua, terrain. Tunakaribia spring. Manze, hope mko poa Nairobi, kwa sababu pia ni ile rainy season ile, sijui ni long rains ama short rains. Hiyo happen the same time pia hapa hivi. Sijui kama Nairobi iko southern hemisphere, I think, south of the equator. Hapa tuko north. I feel weird, yani kuna madawa kwa meno. Biting, biting. Nimeenda kwa dentist. Aliniambia tu everything looks good, nikasema, "Ooh, thank you, thank you." Kiambiwa sijui lazima ung'olewe, ah, sitaki hiyo story bana. Mdomo imefura for a while, unakuwa numb. Kuna truck mbele yangu hapa ame slow down, lakini hakuna haja, karibu ni exit anyway. So na make tu hivi da one way juu by the time natoka kwa truck itakuwa giza already. So poleni bana. Mudu hivi kama na make video ni naanzia point A to point B, so itakuwa easier. Even though na when I on my way back lazima nipitie place kama mbili hivi, napitia kubuy vegetables alafu ni buy drinks za watoi, hizo mbili. Or I can do it tomorrow too, tutaona tu. Lakini itakuwa giza by then, so sitaki kuharakisha sana, itakuwa giza. Nitakumake video za usiku mazee, I don't like that. Mercedes E350. Kuna 350 iko, kuna soft top. Naingia hapa Waizara, tire pressure sensor fault. Nini tire pressure? Inafaa niweke ni check hii tire. I think iko na low pressure kidogo. A little bit on the lower side. Na check. Ama ile betri yake imeisha maybe. Sometimes yoga hivyo juu kidrive iko na ile heat ina detect. Na check kama iko fiti na check. So hii ni stop ingine. Nafaa kubuy tire though. Kama ingekuwa naweza buy tire sahi, but mupenda I like spending money when I'm making money. If I'm not making any money, moga niko I'm broke. No. Na hii si spend, ni necessity. Necessity. Lazima tire zinunuliwe at some point. Haziko mbaya sana, ziko 25%, but if I have the money, hakuna haja ya kungojea juu once zimefika ile place ziko na only a few percentage to go. Hizi tire nimebuy van na hizi tire, so zilikuwa kama 50% nikibuy, so nazisukumia sukumia tu, so I'm yet to buy my own set. Si mind sana, but naona in the future ni buy gari ingine tena, sijui kwa nini, gari tu ya kufanya Uber hivi ama Grubhub, gari ndogo tu, I think so. Nimemiss nini? Nimemiss gari ndogo kwa kawaida. Ndio niliwaambia last time, the reason why nilibuy SUV ni juu ya wife. Alisema ati siwezi buy gari ile haiwezi beba watoi. Umeona? Kama hii van haiwezi beba watoi pia. But hii ni ya job. Hapa naweza beba passenger mmoja maximum ama watoi wawili maybe, that's it. Juu ni van.
Nilibuy tu strategically. Nikidrive nisisumbuliwe. Bado tuko freeway na laine ya katikati bado. Sitatoka katikati bado. Inakaa hiyo rain inakaribia juu nasikia kumekuwa na wind kiasi. Mafuta imekuwa expensive aje juu ya hiyo war ya Iran bana. Tuna president mmoja ako undecided, anakuwa influenced very easily na mtu yoyote. Sasa sijui tulifanya nini. Mimi sikumvotia though. Ni wasalimvotia wale wasalimvotia shauri yao. Kuna Wakenya fulani au kujanga hapa States alafu wana wazungu. Wakisha wazungu wanafikiria hao ni wazungu pia. Unaona, unajidanganya. I know that feeling, but mujuaga hivi, mujua political party zote mbili si poa zote, lakini kuna ile specifically kama Democrats au focus na socialism, ile wanaangalia socialist things za saidia wasee at least to some degree, au jali juu ya maslahi ya watu. Maybe juu naishi Minnesota sijui, lakini muona hivyo. So them Republicans au focus na government kusaidia ma contractor, rich people, so it's a party for the rich. So ni hard wavotie juu agenda yao isaidii mtu wa kawaida. If I was a billionaire itani benefit, but mi si billionaire bado. Nasiongee Kenya shillings. Most strive kukuwa na do, by the way, si ati niko na do ile ati tajiri. Kwa sababu sema mimi ni tajiri. Yeah, from kusema kweli, from the time nikuja hapa States mpaka saa hii, life imeimprove. I can't deny that it may improve in so many aspects, lakini ukweli ni ile still unaona na kuna bulldozer hapa ya hiyo pia job imesimama. So na hapa hivyo na clean, ndio hii hapa hivi wana clean. Nijua tu hii yani kila kitu imekuwa shut down for a moment mpaka grao ikuwe hard. Wanapima au pima, sijui fuel ni how much. Naangalia the last time ilikuwa karibu $4, kawaida yoga 350, so 350 per gallon diesel. Hawa sa mafuta hawa wakiona tu nini, mafuta iko supply and demand. Sale supply iko low, demand iko high, wanaongeza bei immediately. Unaona, hata wangojeangi sijui hata wakinusia tu war ni unfair, lakini I mean, what do you do? Ndio nimeuliza hiyo wife, jamu sema hivi, mu strive hivi, kama kuna anything I'm supposed to do, kama kuna anything maybe I'm supposed to, kitu kama gani, life gets expensive, mi naamini make more money. Usilalamike, just make more money. I believe in that. Usikuwa ati una feel kama, oh yeah, just make more money. If you don't have enough money, make more money. Hivyo tu. Mufikiria hivyo, ile abundance mindset. Naweza ita hivyo, I can classify it like that, abundance mindset. You don't have enough money, make more money. Hivyo tu. Ukisema ati oh sina, okay, kama una do, downsize. Unaona? Hata hiyo ni okay, if you don't have money, make more money. When you do get the money, act like you're broke. Ndio nini uchannel more of the ile itongaje, ile hapa ile disposable income into your investment. It's only a matter of time, by the way. Mi naweza tamani nikuwe tuishi kwa house, for example, house kubwa. Okay, in a good neighbor, unajua ni hivi, you can have a big house in a moderate neighborhood, haitakuwa expensive. But if you have a big house in a expensive neighborhood, ndio hii lake imefreeze, I think so. Ah, haija freeze, bado iko nini, bado iko na ice. Na try kuwa show, by the way, kama napata time nda fly drone niangalie lake alafu turudi tutamalizia hii video kwa drone footage, ama vipi? Sitakuwa poa hivyo before it gets dark. Na try kuwa show hii lake hapa inaitwa Long Lake. So yani, if you don't have enough money, make more money. Once you start making more money, spend less, alafu invest more, kwa sababu ukisha invest more utastabilize ile your bottom line. Unaona bottom line ni mtu akwambia wife yangu hivyo, ni kama hiyo concept hajai understand, sijui kwa nini.
Kama sasa tunaanza job, ananiambia ati I'll need some help financial. Namuuliza kwa nini? Because ali mismanage nini yake. Sijui kama ni it's a growth. Naambia usi, when you make the worst thing you can ever do in your life ni ile once umeanza kupata na do alafu una increase lifestyle. Very dangerous, by the way, very dangerous. Mujue tu kama na need van, ndio hii van. Na need gari moja ya watoi, by the way. If the kids get older, na buy tu gari moja tu ya two door, whatever, sijui hata sijui nanunua nini. But hiyo nilinunua SUV because watoi SUV. Ile you have some space in the back na watoi wataka comfortable. But then Audi yangu ni 3 row. But mostly na watoi wangapi? Oh, boat zinarudi already. Ala. Naona summer inaingia. Angalia hiyo, angalia River Valley. Unaona hiyo boat? Angalia boat ndio hiyo. They are bringing back the boat. Summer inaingia bana. Na kama hiyo boat au peleka maboat storage, waitoa kwa maji wanaipeleka storage. So ile weather ikiimprove, they bring them back. Na mdosi anawalipia tu. Yani hii job ni hivi, you take the boat from the lake, unaipeleka storage, alafu unatoa mafuta, unai empty tonga winterization. Unamwaga mafuta, oil, alafu unaiwrap na hiyo plastic. Ikifika nini, ikifika spring, same thing. Unaitoa kwa storage, unaibring to the lake kwa mwenyewe, mwenyewe anaishi hapo. Unaweka mafuta, unaweka oil, alafu unamrudishia. They're too rich to do that, unaona? Too rich, they're too rich. Wow, angalia 319. How much is diesel? Oh my goodness, hebu tuangalie bei. 319. Diesel ni how much? Kama itashow. $4 something diesel. Office space available. Inaonekana, hebu tuone. Hiyo nini? Inakataa, inakataa. Imekataa kushow. Top tier. Nimengoja hiyo sign ibadilike, imekataa. 319 akia nani? Tumaliza. Umsa ana RAM mpya. Pia hapa kumemelt ni aje? Niko parking hapa hivi. Sasa. So namaliza video hapa, but nimepromise wacha ni fly drone alafu ndawashow vile lake inakaa. Ile tu juu nimepromise. Niko tu hivyo. Wacha niangalie truck haraka haraka, alafu maybe ni fly drone before it gets dark. Muone vile kunakaa, kama kumekuwa na nitwaje? Kama kuna imeimprove ama haija improve. Sawa, basi. Baadaye basi, thank you for keeping me company. Namaliza hii video na drone footage. Ama vipi? Najua Vini apenda vitu kama hizo. Vincent Otieno ni YouTuber by the way, enda msubscribe. Hata Guru Visuals. Sasa baadaye basi wase. Peace. See you in the next one. Drone ndio hii nishawasha. Sijafly kitu for a long time by the way. I'm a little bit rusty. So drone yenyewe ndio hii hapa hivi. Kuna baridi nje, so sitaenda nje, nitakaa tu kwa gari alafu ni fly kwenda hii direction kwenda nje huko hivyo. So without further ado, wacha niende nje kwanza, ni set drone alafu ni fly. Mali naweza iangalia at least. Unaona? Alafu ndakaa mnichukue pia. So nimeweka hapo mbele ya hood, sijui kama itaingiana.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
Sasa ndo washo mali niko perspective. Nda fly kwenda up na back, muone perspective. Hapa niko parking lot yetu hapa hivi. So what I'm gonna do, ndaenda pole pole tu. Ni change horizon kidogo, mpenda kuweka kama 2/3 ndio muone mali niko. Mali niko ndio hii hapa hivi. Unaona ndio hiyo. Hii ni parking yetu. Is adjust. So niko hapa, hii ndio parking yetu mahali super truck hapa hivi. Marathon. Niko ndani ya van na face hii itakuwa side gani huko, itakuwa huko whatever east sijui. Nataka tu niione ikienda. So nda back up tu mdogo mdogo nikienda juu. Mdogo mdogo tu. Tukidisappear in the sky.
Hii mtaa yote hapa hivi inaitwa Long Lake. Sija fly drones kwa mingi sana by the way. That's why inakaa hivi. Naenda mpaka 200 hapo at least. So ndio hiyo place niko hapa hivi, parking ndio hiyo. Nikibring horizon. Alafu naweza geuka kama ni spin around ndio muone mali lake iko. Tuende towards Lake Minnetonka. Hii town inaitwa Long Lake, alafu across the street I think hapa north kwenda mbele ni Orono, south ni Long Lake. Small town hapa hivi west suburbs, southwest suburbs ya Hennepin County, which is county ile ya Minneapolis basically. Umewekewa dawa. So from a distance hii ni Lake Minnetonka kama unaiona. Mali kuna kama ime break through kidogo, hiyo ni Lake Minnetonka. Sijui how far naweza enda hiyo direction, I don't know. Lakini hiyo ndio Lake Minnetonka. Hii barabara ya kwenda huko ndio hiyo, unaona barabara inaenda towards lake. Hii bado ni city hapa hivi. So ndio hii Long Lake. Unaona iko mbali sana. Hizi apartment ni brand new, zilijengwa tu juzi juzi. Na ndio hiyo sasa. So tuende towards the lake if you don't mind. Mazi apartment mazi iko nazitamani kama ingekuwa yangu. Musema tu hivyo, unajua ni poa kumanifest. Whatever desire you have, una manifest tu. Unaona? So ndio hiyo lake. Ime unfreeze kiasi tu lakini si sana. Unaona? Naweza simamia hapo. Tukiangalia pigwe kama 360 ndaenda towards my left. Ni Long Lake, alafu ni neighborhood. Manyasi kama iko green kidogo, snow imemelt kiasi, though inafaa kurain within 1 hour from now. So kuna neighborhood moja hapa mpya. Unaona hizi mahao za wadosi, tuangalie hapa. But hii neighborhood ni ya wadosi. Acha niwashow perspective. Naweza back up kidogo. Acha tu zoom na unaona hapa. Hizi nyumba za wadosi hizi. Si hapa exactly, hii barabara hapa, unaona hapa. Hii nyumba ya garage ya brown hapa hivyo, hizo ni za wadosi. Kuna lots ziko available hapa kama I think ni 6 lots, lakini karibu na lake. So ukiishi karibu na lake kuna vile hewa ni safi, una breathe vizuri, hakuna manaiba, hakuna smoke. That's why property karibu na lake inakuwa very expensive. Ubaya pia kuna baridi, kuna mosquito. So ndio hiyo basi, turudi tena kwa sky kidogo. Hiyo land iko open hiyo. If I had money ningejenga hao yangu hapo karibu. But hii pesa ya trucking haiwezi nijengea hao kama hiyo. Inaweza pia kama ningekuwa single. No. Unaona hii hao ingine pia hapa. Hizi ni hao za wadosi sana. Hiyo hao unaona hapo hivyo pia. Neighborhood mzima hapa ni rich neighborhood. At least yani one of the most wealthy neighborhood hapa Minnesota ni hii area, Orono, Wayzata. So hii ni kama group home. Hizi building hapa apartment hizo. Si ni senior living, toka senior living. Umeona sasa? So barabara ndio hiyo. Nikiwachia hapo, nikifuata barabara tu all the way tuona vile napanda. Hata nipande ndio tuone hii mtaa yetu inakaaje. Long Lake, twende juu kidogo. Karibu na 200 feet. Unaniona hapa mahali? Na flow tu. In tao. So hapo ndio mimi niko hapo chini kwa corner, on the right hand corner. Hapo ndio gas station, hii property mzima. So hawa wasee walinunua hii property, alafu hiyo ingine, alafu hiyo ingine, everything from hii property all the way walinunua kila kitu hapo. Hawataki mchezo wa wasee usikii. Unaona? Ile familia wali get together. Sijui how far naweza enda.
Niwachie hapa, hakuna haja kuenda mbali sana. Oh, hii barabara ni ile. Okay, tuone. Naweza enda hivi. Alafu niende kurudi pia. Hizi hao ni mpya hizi, angalia hizi. Wamaliza juzi juzi pia. Sasa zinakaa poa. New development hapa hivi. Alafu hii ni place ya store hivi nauza vitu za landscaping. So hao Wahindi walibuy hii property yote hii. Hapo yote hii. Hii property yote hapo ni yao. Hii area yote bado hii yote ni yao. Walibuy the whole, like half the town. Unaona? So ndio gas station yetu ndio hiyo basi, gas station. Hiyo yote hiyo. Walibuy kila kitu. So ndio hii Long Lake. Long Lake ile city center ni mahali hapa chini. Lake Minnetonka. I think hiyo ni poa hiyo kwa vida. Hebu turudi basi chini. Nirudi towards the lake vile tulianza tena. Ndio hiyo Long Lake. Sasa tuende saa mbele. Nikuje ni park drone ama vipi? Kufly drone ni very interesting. Inakuwa very much fun. Siamini nimeweka full camera kwa face yangu, but I'm not driving anyway, so si mbaya sana. Huwaga tempted kutumia hii camera sana kama na drive. Juu naweza toa hiyo alafu ni ikue nini. So zinakanga hivi ukiangalia kwa rooftop basically. So naweza kugeuka hapa hivi to make it more interesting. Angalia hizi hao pia, angalia hizi hao zingine pia. Nisahau kwa show hizi pia. Hii ni new development, na back up kidogo ndio muone. Hii ni new development hii. Unaona hapo hivyo. Bottom. Bottom. So hapa towards my right hand side hizo ni new apartments, alafu left hand side ni new apartment. Kulikuwa na hao mbili hapo, wakazidestroy hizo hao mbili wakabuild. So advantage sana, umeona. Ilikuwa distance Lake Minnetonka huko. Kwa distance huko Lake Minnetonka. So kile do nitarudi mahali niko hapa hivi. Where is my van? Niko hapa tu chini by the way, siko mbali sana hapa. Hebu chape hiyo view tuone. Siko mbali. Unaona mahali niko? Ndio hapa kwa gas station hapa. Hebu tuone nini iko juu ya truck kama ilioshwa. Hii ni view ya truck. Hebu tuende hivi. So ndio hiyo truck yangu ya red hapo hivyo, ingine ya red, ile ya best yangu, alafu dump truck ya wife. Alafu kuna hii gari ya over the road pia hapa. So tuendelee tu hivyo. Itakuwa poa hivyo sasa. Alafu napiga 360 hapa, alafu nigeuka, alafu to land ama vipi? Ama 180, nipiga 180. Ile perspective ndio lake tena. Ndizo hao mpya. Hesabu hizo unit ni ngapi? Angalia. Sijui ni ngapi by the way, but that's a whole neighborhood. Mtu ameomba do, labda ako na stocks, ameborrow against stocks, aka create real estate. Kuna msee amedo hiyo development, either co sponsored, I don't know what he did, but ni place poa sana. Turudi back mahali tulianzia hapa kidogo. Ndio hii gas station basi. So na hapo na move hivi, alafu nirudi kama naweza rudi chini kabisa. Nafaa nilikuwa naiona saa hii. Oh, ndio ile pale, nishaiona already. Naiona kabisa. Karibia unaiona. Ni vile tu huwezi jua perspective. Alafu na come towards van kidogo, hata ni center.
Pole pole tukirudi chini. Fly drone ni fun sana by the way. Sijui kwa nini yani. I love it. Naona ndio hii hapa hivi. So ndaishikia, nataka kuishikia hii side hapa. So na move hivi kidogo. Sasa so ndaenda ni grab alafu tuende home. Bring closer. Natoka nje basi. Tuende. Bado na record by the way. So namalizia hapa hivi basi, alafu tuone ni aje to stop hapa record. Sasa. So basi ndio hiyo bana, nime fulfill promise. Kuna baridi ni aje. Ndaba ingine hii ni itwaje? Hii ni mini, wapi hiyo jina yake imeandikwa hapa mahali mini. Hii ni Mini 3 Pro. Unaona Mini 3 Pro. Mini 3 Pro. Hii ndio hii Mini 3 Pro. Si mbaya sana by the way, ni poa sana. More like tu yani aero photography is really good. The reason why sifanyi more of this ni lakini ni poa kuwa na mtoi, yani ile anishughulikia. So I really like that. So sawa basi, nime fulfill promise. Nimedo video ndio. Nimedo video. Na kama poa na hii kamera ni fit sana. Hii ndio giveaway by the way. Hii ndio giveaway. Unaona? So bag iko wapi? Ku fly drone yoga fine, fine sana. Sijui kwa nini. I like it. I just love it. Nifungie hapa hivi. Nataka ku make more videos saa hii. Unajua sikuwa na expect kukuwa home hii wiki mbili hii ya road restrictions. But anyway, we'll try and get to regularly scheduled programming. Hii kamera inakaa clear ni aje? I'm tempted kuiweka kwa dashboard permanently. Nikidriving inanichukua picha. Alafu nitumie hizo ma footage. No. Mwaga na hii ndio controller. Na buy drone ingine in the future. I think we need be. Hizi ni vitu zina make to life inakuwa worth living. Una enjoy hobby fulani kama hii ku make ma video.
Ni biashara, sauti daya hasara.
So hope mmeenjoy hii video basi.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti daya hasara, kubonga ni biashara.
Niko dental appointment. No.
Wa.
Sija brush meno bado. Kuna hizo madawa dawa ameniwekea. So tutaonana basi in the next video. Ama vipi? Sasa se. Peace. I'm out.